Kwingineko, naibu wa rais William Ruto amepuzilia mbali madai kuwa afisi yake ilihusika katika mauaji ya Sajini Kipyegon Kenei. Ruto ametaja uwasilishaji wa video hiyo ya jana na mkuu wa idara ya upelelezi kama sinema iliyo na ukweli unaofaa ama inayoifaa idara ya DCI.
Naibu Rais sasa amewataka wapelelezi kutegua kitendawili cha ni kwa nini Kenei aliuawa na ni kina nani waliomuua. Meli Miendo ana maelezo zaidi.
Uchunguzi wa kifo cha Sajini Kipyegon Kenei unaendelea kumulika afisi ya naibu wa rais katika jumba la Harambee Annex, lakini naibu wa rais ameikashifu DCI kwa kuchunguza afisi yake. Katika ujumbe uliotumwa Ijumaa asubuhi kupitia mtandao wa Twitter, Ruto ametaja hatua ya mkuu wa DCI George Kinoti kuwasilisha video za CCTV kwa umma kama sarakasi na sinema. Aliendelea kusema kuwa uchunguzi unaoendelea ni aina fulani ya kampeni ya kumchafulia jina kupitia vyombo vya habari. Ujumbe huu unaotofautiana na taarifa iliyotumwa kutoka afisi yake kupitia mkuu wa wafanyikazi Ken Osinde siku ya Alhamisi, uliothibitisha kuwa video ya CCTV iliwasilishwa na maafisa wa usalama katika afisi yake kufuatia ombi la DCI. Wanasiasa wameanza kuingilia kadhia hiyo, ambapo gavana wa Machakos Alfred Mutua ametoa wito wa uchunguzi wa kina kufanywa ili familia ya marehemu Sajini Kenei ipate haki.
Jana umeona Bwana Kinoti ametotoa maneno machafu zaidi, machafu zaidi, ili mauaji ya kinyama, ile kijana anapigwa risasi na alikuwa anafanya kazi, mnajua pale, sio? Sitaki kuingilia uchunguzi, lakini inajulikana wale ambao wanaua kwa upanga nao vile vile wanatakufa kwa.
Huku hayo yakijiri, mwili wa Kenei umewasili mjini Nakuru na unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Umash, ambapo marafiki, familia na waliofanya kazi naye wamepata fursa ya kuutazama. Kenei atazikwa kesho nyumbani kwao Chamasisi, eneo la Solai huko Nakuru. Kikosi cha polisi kitaongoza mazishi ya marehemu Sajini Kipyegon Kenei, polisi wa utawala. Mel Miendo, NTV.
Naam, hakika wakati mgumu kwa familia hiyo, tunaendelea kuitakia faraja. Tukiangazia mengine kuhusiana na usalama ni kuwa mtu mmoja ameripotiwa kufariki huku wengine 11 wakiuguza majeraha ya risasi kutokana na makabiliano ya mwanzoni mwa wiki kati ya makundi hasimu ya kijeshi ya Somalia ambayo yalifanyika katika mpaka wa Kenya na Somalia.
Gavana wa kaunti ya Mandera Ali Roba anaitaka serikali kuamrisha wanasiasa wa Somalia walioko katika kaunti yake waondoke haraka, kwani kuwekwa kwao huku kunahatarisha maisha ya wenyeji katika kaunti hiyo. Leila Mohamed ana maelezo zaidi.
Saa 48 baada ya milio ya risasi kutanda hewani katika eneo hili lililoko kwenye mpaka wa Kenya na Somalia, wakazi sasa wanadai kwamba wengi wanafungasha virago wasijue wanakwenda au itachukua muda gani kabla ya wao kurejea nyumbani. Wengi ambao wanakimbilia usalama ni kina mama na watoto ambao wanasema hawajapata usingizi tangu makabiliano ya Jumatatu kutokea. Gavana wa kaunti ya Mandera anasema kwamba watu 12 raia wa Kenya walijeruhiwa katika makabiliano hayo na wanatibiwa katika hospitali ya Mandera.
Mmoja wao amekufa akiwa hospitali. Leo tumekuja hapa tunataka kuuliza serikali yetu kama viongozi sisi tutasimama rasmi na serikali na mambo yote ambayo inaathiri raia inatuweka mahali pabaya ya kuweza kuangalia balance ya kusimama na serikali yetu na kuangalia maslahi ya umma ambao wametuchagua kama viongozi.
Gavana Roba anadai kuwa mambo yamekuwa yakitokota kwa mwezi mmoja sasa kati ya majeshi ya serikali kuu ya Somalia na ile ya jimbo la Jubaland na kuharibika Jumatatu. Wakazi wameunga mkono ombi la kuitaka serikali kudumisha usalama wa taifa hili kama jambo la dharura.
Our security cannot be entrusted to a militia.
We refuse to accept that the interest of other external entities supersede that of our population. We therefore demand that our government expels these foreign forces From Mandera with immediate effect.
Mapigano ya Jumatatu ya makundi hasimu ya Somalia yametonesha kidondo katika uhusiano wa kidiplomasia kati ya Nairobi na Mogadishu, hasa ikizingatiwa kuwa Kenya na Somalia bado zinavutana kuhusu mzozo wa mpaka wa baharini. Leila Mohamed, NTV.